Yanga yatikisa usajili Afrika baada ya Sankara yashusha striker kutoka Saudi Arabia. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani kupitia gazeti la michezo la Champion leo Jumatano. Taarifa kubwa kabisa ni kuhusiana na mtambo mpya wa mabao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mashine kutoka Saudi Arabia. Nitakusomea taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa na maandishi Musa Mateja katika gazeti hilo la michezo la Champion leo Jumatano, ambapo inasema unaambiwa yule mwamba aliyemleta Maxi Nzengeli Yanga wiki hii anatarajiwa kukutana na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ili kujadiliana kuhusu usajili wa striker wa mabao Glody Kilangalanga mwenye umri wa miaka 24, raia wa DR Congo. Kilangalanga kwa sasa anakipiga katika klabu ya Bisha FC ya huko nchini Saudi Arabia ambayo alijiunga nayo Julai 26 mwaka huu akitokea SC Chebba ya Tunisia ambayo pia ilimsajili tangu Januari 31 mwaka 2020 akitokea ndani ya kikosi cha AS Maniema Union ya DR Congo alikotoka Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa moto kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akifanikiwa kufunga mabao 7 mpaka sasa. Tangu striker Fiston Kalala Mayele aondoke Yanga mwishoni mwa msimu uliopita, Yanga haijapata mrithi wake sahihi mwenye uwezo wa kutupia mabao kama ilivyokuwa kwa mkongomani huyo ambaye kwa sasa anakiwasha katika klabu ya Pyramid FC ya huko nchini Egypt. Chanzo cha kuaminika kutoka Yanga kimeliambia Champion Jumatano kuwa ndani ya wiki hii Engineer Hersi Said anaweza kukutana na mabosi wa AS Maniema Union kwa ajili ya kujadiliana mkataba mpya wa Maxi Mpia Nzengeli na kumalizana na Kilangalanga ili akamalize changamoto ya mabao inayoyasumbua Yanga kwa sasa. Tanukuu kile ambacho chanzo hicho kimezungumza, inasema kuna uwezekano mkubwa kabisa ndani ya wiki hii tukapata suluhisho la mabao yetu, kwani tayari kuna striker anamilikiwa na tajiri wa AS Maniema Union ambaye anatakiwa kumalizana na uongozi tukisha atue Jangwani. Ndani ya wiki hii Engineer Hersi anaweza kukutana na mabosi wa Maniema kwa ajili ya kujadiliana mkataba mpya wa Maxi Mpia Nzengeli na kumalizana na Kilangalanga ili akamalize changamoto ya mabao inayosumbua. Naam, anasema striker huyo kwa sasa anakipiga nje ya DR Congo ila yupo chini ya tajiri wa AS Maniema Union. Jamaa anajua kufunga mabao, pia ana uwezo wa kucheza kutokea pembeni sambamba na kukipiga namba 10 au nambari 9. Nina uhakika wa kuipata saini yake muda wowote, kwani mazungumzo ya kuja klabuni kwetu yalikuwepo tangu mwanzoni mwa msimu huu, ila tulishindwa kukamilisha uhamisho wake kwa kuwa klabu aliyokuwa akiichezea huko Tunisia, yaani Chebba, kuingia mkataba na Bisha SC ya Saudi Arabia ambapo nyota huyo anakipiga kwa sasa. Uwezo wa Kilangalanga ni mkubwa kupita hata wa Mayele kwa maana ya Fiston, kwani jamaa ana uwezo wa kutembea na kijiji kisha akafunga. Pia ana uwezo wa kumpenyezea pasi hata akiwa katikati ya msitu wa wachezaji na akawatoka na akafunga, maana ni fundi hatari anapokuwa eneo la 18 na zaidi anatumia mguu wa kushoto, kilisema chanzo hiko cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Hivi karibuni Engineer Hersi Said kuhusiana na masuala ya usajili aliweka wazi kwamba wanakwenda kushusha chuma ambacho kitakuwa stori kubwa katika bara la Afrika. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, basi unakosa taarifa nyingi kweli kweli, ama uhondo mwingi wa taarifa mbalimbali, hususan zile za usajili. Unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.